Karibu tena katika Dira ya Magwiji, ukiendelea kuwa nao wale mapacha Jamila na Wanjiru, na tunaiangazia taarifa yetu kuu hivi leo ambapo
Bila shaka. Naibu Rais Rigathi Gachagua sasa amesema kuwa serikali itaweka mikakati madhubuti ya kukomesha uuzaji wa pombe haramu na mihadarati kuanzia wiki ijayo.
Gachagua amesema kuwa hali haitakuwa ya kawaida kwa wafanyabiashara wa pombe hiyo haramu, biashara ambayo imesababisha vifo vya Wakenya wasio na hatia.
Gachagua aliongea hayo huku Mahakama Kuu ya Kiambu ikitoa uamuzi kuhusu muratina sio pombe haramu.
Nakubaliana na hayo.
Mjadala kuhusu uuzaji wa pombe haramu ulishamiri katika hafla tofauti zilizohudhuriwa na Naibu Rais Rigathi Gachagua katika kaunti ya Nandi. Naibu Rais alisisitiza kwamba serikali haitaruhusu utengenezaji na uuzaji wa pombe haramu.
Hii pombe karibu ituhangaishe. Vijana walikuwa wanakunywa, wanalala kwa mtaro. Ameoa juzi, bibi yako kwa kitanda, yeye analala chini ya kitanda. Sasa hiyo ni boma gani? Eh? Akina mama wanalia. So hiyo tumesema pombe haramu hatuwezi kubali.
Gachagua alisema kuwa serikali inashughulikia mikakati zaidi itakayotekelezwa kwa pamoja na mashirika husika ya serikali kuanzia wiki ijayo.
Na wiki inakuja tutatangaza hatua kali ile tutachukua. Na ile maneno tumepanga, hii watu nauza hii pombe haramu ni hii Kenya watahama. Watahama hii Kenya. Tutatangaza.
Maafisa wa polisi katika eneo la Juja, kaunti ya Kiambu, wamenasa lita 8,750 za kemikali ya ethanol inayoaminika kuwa kiungo kikuu katika utengenezaji wa vinywaji vingi vya pombe ghushi. Akithibitisha hilo, kamanda wa kaunti hiyo Michael Muchiri alisema kuwa watajitahidi katika msako huo.
Na hii lita 9,000 ni ethanol ambayo ingetengeneza products ama pombe ambayo inakisiwa kuwa ya kama milioni 70, 70 million. Na kutengenezwa kwa hiyo pombe ni pombe ambayo hakika ni haijulikani usafi wake na ni sumu.
Jumatatu ijayo, naibu rais anatarajiwa kuongoza kongamano kuhusu matumizi ya mihadarati mjini Mombasa ili kuimarisha vita dhidi ya tishio hilo katika eneo hilo na kitaifa.